Bwana, dakika 90 zimetamatika ngao ya jamii kwa upande wa wanawake. Nikitokea hapa katika viwanja vya KMC Complex. Finali ni Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Bwana, kile nilichokiona mimi na wewe umekishuhudia pasina shaka.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu ilikuwa ya kwanza saa 7. Hata kama wachezaji wetu tunajua mpata tabu kwa sababu jua lilikuwa kali sana na uwanja wa nyasi bandia, lakini cha kumshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini tumemwona mpinzani ambaye tutacheza naye fainali, na fainali nadhani wachezaji wanapumzika siku moja, Ijumaa, Jumamosi na nadhani fainali ni Jumapili. Kwa hiyo fainali nahisi itakuwa ngumu, lakini kwa timu yetu ilivyo tutapata matokeo hata kama JKT na wenyewe wako vizuri. Nimeona wako vizuri sana.
Umeonaje wapinzani wenu Young Africans?
Na wao wenyewe nimewaona timu yao sio mbaya, wamesajili vizuri, nimependa beki zao za nyuma namba 4, namba 5, namba 6 na hata full back zao nimeona wamecheza vizuri, niwapongeze, lakini bado wana safari ndefu ya kupambana kuhakikisha wanafikia rekodi ambazo JKT wameziweka na Simba wameziweka. Yani wao wanaonekana kama vile ni wachanga, lakini wapambane, ila kwa tafari timu yao nimeona kuna wachezaji wao wazuri wa mwasajili.
Bwana, mnakwenda kucheza dhidi ya JKT Queens. Hawa ni miamba kweli kweli na ni mabingwa wa msimu uliomalizika kwenye ngao ya jamii. Pengine hile aliwezi likawatisha wana Simba kwenda kukutana na mpinzani ambaye mlikutana naye msimu uliomalizika kipindi wakati mnafungua dirisha la usajili, dirisha la ligi.
Tunaenda kutana na JKT wazuri, lakini kwenye mpira wa wanawake nadhani Simba ni bora zaidi ya timu wote kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo katika mpira wa wanawake Simba ni bora, hata katika mpira wa wanaume, lakini tuzungumzie mpira wa wanawake. Katika mpira wa wanawake Simba ndio timu ambayo imefanya kile ambacho hata JKT amekifanya, ameanza kufanya Simba. Hata ukiangalia timu yetu ni bora na nimeona usajili wetu bora. Leo kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kuna baadhi ya vibali havijakuwa sawa, lakini nadhani mpaka Jumapili kila kitu kitakuwa vizuri. Mimi nadhani mechi itakuwa mzuri, lakini sisi tutachukua ngao.
Bwana, mnyama Simba Lunyas amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Unasemaje ushindi wa kwanza wa Mr. Matatu Pantev ndani ya Simba Sports Club?
Nadhani leo ameona kikosi chake. Baadhi ya wachezaji wengine wako kwenye timu za taifa, lakini wachezaji ambao walikuwa wamebaki nadhani amewaona, na nadhani kazi yake imeanza kuonekana. Tumepata matokeo ya goli 2-1, John Sansoa pamoja na mwendelezo wa Jean Charles Ahoua ambaye watu wengi wanambeza, lakini nabii kwa kubariki kwao. Na ndio mtu waga nabii akubariki kwao. Leo uweze kumzungumzia mchezaji alofanana na Jean Charles Ahoua, hiyo ndio kweli. Yaani watu watabeza, watamkosoa anapokosea, hatukatai, kila binadamu anakosoa. Lakini Jean Charles Ahoua ni namba 10 ambayo inatupa kile tunachokihitaji. Na ndio maana mechi nyingi anafunga na anatengeneza magoli. Kwa hiyo mimi nadhani muendelezo wa klabu ya Simba chini ya mwalimu na bado tumpe muda kwa sababu tunaona tuna muda wa mapumziko. Tukipata friendly mechi zingine nadhani mwalimu ataona wachezaji ambao watawafaa, na nimeona baadhi ya beka kashanda mazoezi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu tutakaporudi kwenye ligi tutafanya vizuri zaidi.
Vipi ule mwamba ambaye unataka kumjengea sanamu kwenye mitaa yao?
Nani? Sijapata.
Unataka kutengeneza sanamu la Pacome Zouzoua pale makao makuu.
Akili zao. Kuna watu wamefanya vitu bora sana kuliko Pacome Zouzoua. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa kuliko Pacome Zouzoua.
Wao ndo wanasema
Sasa kama sawa, si hatuwakatazi kwa sababu hata yale mambo ya kupikia na supu wameshauriana wenyewe. Kwa hiyo hata mambo ya supu wameshauriana wenyewe bwana. Kwa hiyo hata hiyo kwenda kujenga sanamu sisi hatukatai, wamjengee sanamu. Lakini kuna watu wamefanya makubwa katika nchi zaidi. Leo hamna mtu amefanya makubwa mpaka kwenye rekodi ya timu ya taifa kama Mrisho Ngassa, na akafanya mambo makubwa sana, mbona hajamjengea chochote? Kwa hiyo ule ni ushamba, tuache kila mtu na mambo yake, hatuwezi kumwingilia mtu mwingine.
Bwana, kwa mara ya kwanza anakwenda kucheza katika ardhi ya JKT, lakini pia anapata matokeo Meja Semuyo, ambapo ni kiwanja kipya cha Simba Sports Club watakachokwenda kukitumia kipindi watakapokuwa wakicheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Inatosha kusema ya kwamba Pantev sasa ameshaanza kuzoea uwanja.
Uwanja wetu wa nyumbani. Uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu unapozungumzia JKT ni timu ni wanajeshi ambao wanalinda nchi. Kwa hiyo wanatulinda mpaka na sisi. Kwa hiyo uwanja wetu wa nyumbani hamna tatizo.
Vipi manyaunyau kule hapo?
Na nadhani chini ya wanajeshi mtu hawezi kuweka nyaunyau lake. Kwa sababu kila ukitaka kufikia ilizi unakutana na combat. Na ndio maana hata alivyoenda kucheza mechi yao dhidi ya JKT, nadhani wewe mwenyewe uliona ukitaka kufikia ilizi unakutana na combat mlangoni. Ukitaka kuleta mauzauza combat unakutana nazo. Kwa hiyo kule tuko sehemu salama. Mimi niseme tu dozi ya Al Hilal ndio kwanza imeanza, lakini kila atakayekuja kule machinjioni tunammaliza. Na mwenyewe JKT tunamfundisha ule uwanja unaenda kutumiwa vipi. Yes, katengeneza, lakini sisi ndio tunamfundisha namna kutumia ule.
Kaka Shabani.
Tushachukua pointi kwake, hajawahi kutufunga.
Kwa hiyo rekodi yetu ile ile, hamna cha kushangaza. JKT mwenyewe muulize Simba anafanya nini pale kile.
Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda pale, mnaweza mkaenda kumfundisha jinsi mkitaka kuchukua alama tatu dhidi ya mtani, mnafanyaga
JKT mgeni Meja Isamuhyo. Sisi na ndo wenyeji wa Meja Isamuhyo. JKT mgeni kwa sababu yeye mlinzi anatulinda sisi. Sinalinda nchi.
Yeye ndo mwenye mpira.
Sisi na ndo wenyeji wa Meja Isamuhyo. JKT tokea azaliwe hata sare hajapata Meja Isamuhyo. Sisi tukienda tunapiga maji yetu, tukimaliza tunarudi Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo sasa hivi tumeenda kumfuata JKT. Kwa hiyo JKT kumuua iko ni kitu cha kawaida, wala usishangae.
Vipi waje?
Nani waje?
Si wale ambao wamehamia hapa.
Ah, waje hamna. Sasa wewe umeona leo mwalimu kaanza na nini? Hajaanza na timu za ndani. Ameanza na Al Hilal ambaye katika mashindano alimtoa mtu kama Simba. Na kila mtu aliona. Lakini leo timu wachezaji kibao hapo, leo tumepata matokeo. Lakini mimi niwaambie kwanza mwalimu ndio maana anaona wachezaji wake, lakini then baadaye nadhani atafanya vizuri. Ila niwaambie Jumapili tunawakaribisha waje kuona starehe ya mpira wa wanawake kati ya Simba Queen na JKT Queen. Hao ndio watawala wa mpira wa wanawake kwenye nchi hii. Wengine wote katika mpira huu waosha vyombo tu.
Kwa hiyo ukiwagusa Simba, ukiwagusa Young Africans unawagusa kwa upande wa wanaume.
Ukikusa JKT ukikuta mpira wa wanawake Tanzania, Simba Queen JKT. Ukigusa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na pamoja Afrika nzima, unamgusa Simba na ndo anafuata wengine.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club unawaambia nini?
Nawapenda sana. Supportini timu yenu, ile ndio timu yenu na tusapoti timu yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutafanya vizuri.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru.